Kuelekea katika mtanange wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara hii leo, ambapo kama unavyoweza kuona umati ambao uliweza kujitokeza ikiwa ni saa 6 kuelekea saa 7, mpaka hivi sasa viwanja vimeshaanza kujaa kabisa. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi zaidi, hasa jezi nyekundu ikiendelea kutawala zaidi ya Simba Sport Club, hawa wakicheza dhidi ya JKT Tanzania ambao wao wapo hapa nyumbani kuweza kuwakaribisha. Shamla shamla ambazo unasikia huku nyuma ndo shamla shamla ambazo zinasubiria kwa hamu saa 10 kamili ambapo inaweza kutimu na iweze kuanza ligi hiyo. Moja kwa moja nataka kuzungumzia mashabiki wawili watatu waweze kuzungumzia kuhusiana na hii leo, ambapo labda kama amepata shida yoyote, swala la ukataji tiketi, labda kama amependezwa nalo, basi ataenda kuzungumza mwanzo mwisho. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Tutaka tuzungumzie kuhusiana na swala la kuingia, labda ukataji tiketi. Wewe unazungumzaje kwa leo?
Mbona naomba mambo yako safi tu.
Leo haujaweza kuona usumbufu wowote?
Usumbufu labda kwenye mzunguko kule 5,000 ndo kulikuwa na usumbufu, lakini huku kwenye VIP B shilingi 10,000 haina shida kabisa.
Simba Sport Club unaonekana mmejitokeza sana kwa wingi kwa ajili ya kuja kushabikia timu ya ambao mnayoipenda ninyi. Jezi imetawala nyekundu. Unalipi kuweza kuwazungumzia mashabiki ambao bado hawajafika muda huu?
Naona kwamba wanachelewa, maana wangefika kuona Simba sasa hivi hautakiwi kuhadisiwa, unatakiwa ujionee kwa macho, kwa sababu Simba inafurahisha.
Na huyu ni mmoja kati ya watu ambao leo waliweza kujitokeza kwa namna moja ama nyingine, lakini pembezoni tupo hapa karibu na mdada ambaye ataweza kuzungumzia moja kwa moja kuhusiana na mchezo wa leo. Dada, habari?
Poa, mambo.
Safi. Na leo tunaweza kuzungumzia mchezo kwa ujumla ambao umeonekana mmejitokeza kwa wingi, Simba kuja kushangilia. Nini tuweze kutegemea kwa nyinyi kama wewe mshabiki?
Yaani ni mwendo wa 4G yanko.
Mwendo wa 4G unazungumzia kwamba JKT Tanzania hapa ndio uwanja ambao wenzenu wa upande wa pili waliweza kuumia kwa goli moja tu baada ya Michael Aidan kuweza kuweka kambani. Hii leo unadhani kwamba hii utaweza haitokuwa kama wenzao ambao upande wa pili?
Haiwezekani.
Na hawa ni moja kati ya watu ambao wanaendelea kutoa maoni yao moja kwa moja kupitia J19 TV, na hapa huu ni mwanzo tu wao wanakwambia. Lakini pembeni yangu hapa nipo na mwingine ambaye anaweza kuzungumzia kuhusiana swala la uingiaji. Wao wapo VIP hapa tulipo. Vipi kama kuna usumbufu wote ambao unaweza kuupata? Mambo vipi?
Poa.
Usumbufu wote labda umeweza kuupata wakati unakata tiketi yoyote?
Amna, sijapata usumbufu wowote.
Unadhani utaratibu ambao uliweza kuwekwa hii leo na Dorefa, TFF kwa ujumla umeridhishwa nao kwa 100%?
Nimeendekeza nao simu 100 kweli nimeandika nao.
Na wengi hao, huyu ni mtu wa tatu ambao akizungumzia kuhusiana na swala la ukataji tiketi hii leo, wameonekana kwamba wameridhishwa zaidi, hasa tofauti na misimu ambayo iliweza kupita. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hivi sasa ambapo inaelekea saa 7 mchana watu wameweza kujitokeza kwa wingi zaidi, na mpaka hivi sasa kunaonekana hakuna fujo yoyote, ulinzi umeimarika, vyombo vya usalama vikiwa sehemu yao kama kawaida, na inaonekana hamna shida yoyote zaidi. Bwana, tuendelee kujuza kabisa, tuendelee kujuza ndani ya J19 TV mpaka pale game itakapoweza kuanza. Paul D Clark, J19 TV.